Tetesi za mwaka huu mtu kaanzisha mwenyewe, kaichambua mwenyewe na sasa hivi anaikanusha mwenyewe. Mtu kasema Dumbia Balla Conte wanakwenda Singida kwa mkopo. Kaka Dumbia Balla Conte wanaondoka leo kuelekea Singida. Kaka Dumbia Balla Conte wameondoka na Yanga. Mara wamegoma. Mara hawataki kwenda. Sasa sisi tumezungumza wapi? Mara wanataka pesa zao. Hamjamwona Balla Moussa Conte hapa? Si yupo hapa? Yupo na kocha Young Africans. Taarifa zote sahihi mtazipata kwetu sisi. Ndio maana tuna danki danki tu, mara okaondoka, mara sijui nini, mara sisi tumewatazama tu. Sababu ndio kipindi chao pia na wao cha kupata content. Lakini taarifa sahihi kuhusu klabu yetu, mchezaji pekee ambaye naweza kuwathibitishia taarifa yake tumeshaitoa wa kwanza ni Andy Bobo Boyeli. Mkataba wake na Yanga umeshamalizika wa mkopo, tumemrudisha kwao Sekhukhune huko akaendelee na maisha yake. Mchezaji mwingine ambaye tumeshathibitisha kumtoa kwa mkopo mpaka mwisho wa msimu ni Dennis Nkane ambaye amejiunga na timu ya TRA. Na ametuomba kwenye mechi yetu pia acheze, atacheza upande wa TRA akicheza dhidi ya timu yake ya Yanga. Hao ndo wachezaji wawili ambao taarifa zao ni rasmi na nimezithibitisha mbele yenu. Nyingine mkisikia ndo kama hizo. Huyu anasema hili leo, kesho na waitu hivi, kesho hivi, kesho hivi. Watu waache pupa, waache haraka. Yaani sisi kuchukua Damaro Singida haimaanishi tunachukua na kupeleka mtu. Na tukachukua tukakaa hivyo hivyo. Sasa sisi tunashindwa. Kwa sababu sisi tumekuja huku Zanzibar safari hii, kikosi ambacho kimesafiri kuja tu kina ishara kwamba hatujakuja huku kuja kushiriki. Tumekuja kufanya mambo mabaya huku. Tumekuja kuhakikisha huku tunashikisha watu adabu. Na tutaanza na hawa KVZ leo.
Na mai wako vipi?
Kawaida alipo mgawa utamu, mla utamu yuko pembeni.
Anakuwa pembeni.
Yani bene.
Anytime unapohitaji unapata.
Si ubavu wa kushoto? Si ndio huu? Kwa hiyo mla utamu akiwa hapa, mgawa utamu akiwa hapa, mla utamu yuko hapa. Kwa hiyo kama mmewaona basi na sisi tupo.
Mmewaona jana
Na sisi tumekuja. Tumechukulia serious ya mashindano. Ndio maana tumekuja na full squad yote. Yaani waliokuwa AFCON ingetokea wametolewa makundi leo mngewaona hapa jinsi gani tulivyokuwa tumelipania hili jambo. Kwa wachezaji wote wanatakiwa waje hapa kwa ajili ya kushiriki ile kombe la Mapinduzi. Tunataka tulitumie hili kombe kama sehemu ya kutesti silaha zetu kuelekea Misri dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo makombora ambao tutakwenda kuyarusha Cairo, tunaanza kumrushia kwanza huyu Abdul Jalil Mohamed, si ndio? Kwa nimemuona kavaa miwani yake, ile miwani inavaliwa na watu ambao wana dive wakaenda kutafuta nguvu huko chini. Ndio kaivae kaja kufanyia interview, bado mgeni wa hizi kazi. Umeona hii? Hizi ndo miwani za wasemaji. Sio anavaa miwani za madaiva anakuja kufanyia interview. Mwambieni hizi ndo miwani classic za wasemaji. Unatakiwa uzivae hizi. Sasa sijui nani KVZ wanamlipa shilingi ngapi. Naweza nikawa nampa mtihani miwani hizi milioni 4, milioni 5, ukakuta ndo mshahara wake wa miaka mitatu, akapata shida. Lakini ajitafute. Kabla hajaizungumzia Yanga atafute miwani nzuri ya kuvaa kufanyia mahojiano na waandishi. Asivae miwani zinakuwa kama na karoti. Ile miwani ina karoti, hamjaona ina rangi ya karoti. Alafu anataka aongelee Yanga bana. Ambaye atulie, atawaona wanaume leo hapo. Atawaona wanaume wanaotea, atawaona hapo leo. Sisi ile kombe tunakuifuata jeni, sio masiara. Yaani ingekuwa waandaji wa Mapinduzi wanaruhusu kanuni. Sisi tumeshaangalia timu zote, zingeungana zote, kwa kuna combine waliotangulia dhidi ya Yanga, tupige mechi tuchukue kombe letu. Yaani URA atoe watatu, Singida atoe wawili, ule mgao utamu sijui kuna mchezaji. Maana jana nimeona mechi haieleweki. Watafutane humu msaka kuna mechi mule bana jana wewe. Watafutane mule, watengeneze combine ya Mapinduzi, alafu icheze na Yanga Afrika tuchukue kombe, tujiandae na mechi ya Al Ahly. Sijaona timu ya kutusumbua sisi hapa. Sijaona.
Wamebadilika.
Niangalia mechi zote, sijaona timu ya kuisumbua Yanga Afrika, sijaona. Sijaona kiukweli. Kama Azam unaona wanapiga mashuti hayaeleweki, makipa kama wanasinzia hivi, yanaingia tu yenyewe golini, wanasema timu ya kuisumbua Yanga hiyo. Sisi tumekuja hapa na tunaongea kujiamini, anayejiamini atapita mbele. Ndio taratibu wetu. Na mwambia vitu kwanza, yule azungumze Kiingereza. Sijui Masanza alizungumza naye lugha gani. Pale Yanga tuna wataalamu wa Kifaransa, wakazungumza naye akaambia, wewe ulivyo Damaro, ulivyo wewe, wewe unatakiwa uwe Msukuma, uwe Ngosha. Tukamwonyesha mangosha walivyo, akasema hawa ndo wangu hawa.
Kwa nini?
Damaro.
Atakwenda kucheza AFCON 2027, shilingi 6 ya Tanzania. Chukueni maneno yangu, shilingi 6 ya Tanzania. Damaro itakuwa ina Fei Toto, itakuwa na Mudathir Yahya basi. AFCON 2027 hiyo. Yuko pale Damaro. Mnakwenda kuanza kumuona leo inshallah. Mtu hatari kweli kweli. Sijui Singida walikuwa wanaishi vipi na Damaro. Sijui mimi.
Alikuwa hapati nafasi ya kucheza kule.
Inatokeaga, unajua sometimes inatokeaga dodo likaota kwenye mnazi, inatokeaga sometimes. Ndio lile Damaro eti alikuwa anaishi Singida. Imagine Damaro quality alikuwa anaishi Singida. Lo, Masanza wana bahati sana.
Ndio imefanya mpaka mkamuona.
Alafu Masanza anasema eti Singida tunaongoza kusajili wachezaji wazuri. Singida kwa mwaka wanasajili wachezaji 70, wanaacha wachezaji 60. Waandishi mmeshindwa kumwambia Singida kwa mwaka mmoja wanasajili wachezaji 70. Utaniambia wana scout nzuri wachezaji 70 wanasajili, alafu mwaka ukiisha wanaacha 60, wanabakia na 10, alafu wanachukua tena 70 wengine.